Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Leo ninaenda kushare na wewe jinsi ya kumaliza topic haraka. Kwa wanafunzi wamekuwa nauliza ni namna gani mtu anaweza akamaliza topic haraka. Leo ninaenda kushare na wewe secret hii au technique ambayo inaweza ikakusaidia kumaliza topic ndani ya muda mfupi. Unaweza ukamaliza topic ndani ya siku 2, ndani ya siku 3, inategemea na urefu wa topic, lakini kimsingi ninaenda kukupa siri ambazo zitakuwezesha kusoma topic kwa muda mfupi na kuzimaliza haraka. Imekuwa ni shauku ya wanafunzi wengi kabla ya kuingia vidato vipya wawe tayari wana mwanga au wana topic kadhaa ambazo washazikava za kidato husika. Na njia pekee ni hiyo kwamba kuwa na mbinu au tekniki za kukuwezesha kumaliza topic haraka. Kama ndo mara yako ya kwanza, ni kuombe usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare pamoja na kucomment katika channel hii. Bila kupoteza wakati, secret ambayo naenda kukupa ya kwanza kabisa ili uweze kumaliza topic haraka ni kwenda kutafuta maswali kuhusu hiyo topic unayotaka kwenda kuisoma. Yaani kabla hujaanza kusoma, tuchukulie labda katika hesabu labda ni linear programming au statistics, au labda katika history labda unataka kusoma labda colonial economy au establishment of colonialism. Basi kabla hujaanza ile topic, anza kwa kutafuta maswali kuanzia maswali 50 na kuendelea. Yaani nazungumzia kutafuta maswali katika labda katika zile tunasema kwenye past paper, labda katika sehemu mbalimbali, source mbalimbali ambazo zina mkusanyiko wa maswali. Basi kusanya maswali yasipungue 50 kuendelea. Yaani andaa maswali kabla haujaianza ile topic. Make sure una maswali yote yanayoihusu ile topic. Hicho ndo point ya kwanza ya namna ya kumaliza topic haraka. Ukishamaliza, kitu cha pili au secret ya pili ya kumaliza topic haraka, nenda sasa katafute au katika ile topic kusanya yale maswali pia ambayo yako nyuma, yani kuzungumzia zile exercise na yale maswali ya mwishoni yanayokuwa yana summarize ile topic. Jumla yaunganishe yale maswali ya mwanzo, make sure kwamba hujaacha swali lolote linalohusiana na hiyo topic. Sasa ni kitu gani baada ya kuwa umekusanya maswali yote hayo kwa pamoja? Kitu kinachofuata sasa ni wewe kuanza kufanya ile tunasema ni kulinganisha au kuanza kujibu swali au kuchukua yale maswali kujibu topic au kuanza kusoma topic kwa mujibu wa maswali. Kwa mfano topic umeshakusanya maswali, maana yake hujaacha swali hata moja, unaanza labda what is colonial economy? Hilo ni swali la kwanza. It means utajibu lile swali kulingana na ile kulingana na, yani utachukua majibu kutoka kwenye kitabu au kwenye topic husika kutokana na lile swali. Utajikuta una series ya maswali na majibu ambayo yameambatana. Faida yake ni nini? Kwanza utajikuta unapata majibu sahihi na unajibu kitu unachokijua. Cha pili, unaokoa muda kwa sababu wanafunzi wana ile kasumba ya kwamba mtu anasoma alafu anaenda kusolve maswali. Anaenda kukutana maswali magumu yanamshinda, anajikuta anarudi tena kusoma ili aweze kusolve lile swali husika. Lakini ukiwa tayari unasoma na unajibu maswali, unasoma unajibu maswali, nakwambia ndani ya muda mfupi utajikuta umejibu maswali mengi na utakuwa tayari umeimaliza ile topic, kwa sababu utakuwa unajua ni kitu gani unakifanya. Lakini pia secret nyingine, unaweza ukaanza kusoma tuition kabla ya muda. Yaani kuna vitu vingine unaweza ukajisomea mwenyewe au ukasolve maswali mwenyewe. Ingia katika tuition, tafuta walimu wakufundishe, wape muda kwamba mimi nataka nisome ndani ya muda fulani tu niwe nimemaliza. Hiyo mwalimu atakufuata kwa sababu tunachoangalia ni fedha. Ukimpa mwalimu hela inayotosha, ana uwezo wa kwenda na wewe speed. I'm sure ukifanya hizi mbinu zitakufanikisha na utafaulu kwa kiwango kikubwa na utajikuta umemaliza topic zako nyingi kwa wakati. Tofauti na hapo, jaribu sana kubezi na maswali ambayo unaona kabisa yanatoka mara kwa mara ndio ya kuweka kipaumbele. Thanks for watching my video. Kama ndo mara yako ya kwanza, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika channel hii. Asante sana.